Ni furaha yangu ambayo niko na mrembo wangu hapa anaitwa Stella ambaye ametokea mkoa wa Mara. Amekuja kwetu akiwa hawezi kutembea, ana maumivu makali. Unajua tunatamaniki sana tuwaletee before na after, lakini mtu anapokuja na maumivu makali unaanzaje kumwambia umpige picha? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini kuna hiyo clip nilimrekodi akiwa ameanza matibabu akiwa amelala kwenye kitanda. Shida ya bibie Stella, pingili zake zilikuwa zimepishana, pingili mbili, namba 6 na namba 5. Kwa hiyo zilikuwa zimepishana, na alipokuja ukweli alikuwa hawezi kupanda ngazi, alikuwa akiketi anatanguliza mkono. Sasa nisiongee, simama shoga yangu, umeshapona nini? Lakini nakupenda sana. Okay, wakati uliambiwa unatakiwa ufanyie operation, ulikuwa uliambiwa unaumwa nini? Walikwambia ni nini kinakusumbua?
Ni pingili
Pingili zilikuwa zimefanyaje?
zimepishana.
Zimepishana. Ulikuwa unapata maumivu gani Bi Stella?
Alikuwa ni makali kwanza, palikuwa panauma kama jipu limeiva.
Ehe.
Alafu ikafika stage pakawa pananikandamiza kwenda chini.
Ukiwa ukitaka kukaa au ukiwa umelala au ukitembea?
Yaani nikiwa vyovyote vile nilikuwa nasikia naumia sana. Hususani nikilala nilikuwa najisikia maumivu makali. Pia nilikuwa nikitembea kwa natakiwa nishikilie hapa.
Hapa katikati.
Yaani ndio nianze mwendo. Yaani nilikuwa najisikia kwa kweli, nilikuwa najisikia maumivu.
Na wakati ulipokuja hapa, cha kwanza ambacho niligundua wewe unaumwa mgongo sana. Ulikuwa ukiketi, ulikuwa unaketije kabla ya matibabu?
Natanguliza mkono kwanza.
Ehe, hebu jaribu kufanya kama ulivyokuwa unafanya.
Anafanya hivi, naenda taratibu, naenda taratibu, nakaa, alafu ninaenda hivi.
Unakaa.
Hapo sasa nilikuwa ndo najisikia nafadhali.
Ukijiegemeza. Ulikuwa hauwezi kukaa, yani umenyooka hivi? Ehe, ukitaka kusimama ulikuwa unasimamaje?
Nilikuwa nasimama hivi hivi tena pole pole, pole pole, pole pole.
Ni kitu gani ulikuwa huwezi kufanya? Yaani kuna kuinama, kuna kubeba chochote. Ni nini ambacho ulikuwa ukifanya mpata maumivu makali sana?
Nilikuwa nikibeba kitu kama hiki hapa mfano hivi. Nilikuwa nasikia hapa ndo panabeba.
Kama hapa mgongoni ndo kuna beba. Na ulikuwa unaweza kuibeba kwa kuiweka kichwani au ulikuwa huwezi?
Kuweza nilikuwa naweza lakini kwa shida.
Hebu jaribu leo.
Sasa nikibeba hivi, nafikisha hapa, napeleka, naenda, naenda, naweka kichwani.
Huyo, huyo, Ulikuwa huwezi? Ulikuwa ukibeba hivi unasikiaje maumivu?
Kwa nasikia hapa hapa ndio panabeba hapa.
Tua. Leo ni zoezi mwanzo mwisho. Jamani, nikiwaambia njoni Mwanza ndio maana yake, kwa sababu huyu tumemtibu kutumia habo lakini na mashine. Kwa ile kitanda pamoja na mvuke ndio vimesababisha mgongo wake umerudi haraka. Tumekaa naye takriban siku 7 na leo ndio ya mwisho anarudi kwa familia yake akiwa amenyooka. Alikuwa anaenda hivi kama kakinyonga. Ulikuwa unaweza kuinama
hivi kwa haraka haraka?
Haya, twende. Nataka ushike vidole vyako vya miguuni.
Hivi.
Ehe, nyanyuka. Ulikuwa unaweza hivyo? Rudia. Nyanyuka. Nataka uniambie, wakati umekuja hapa nilikwambia upande ukae pale kuna hizo ngazi mbili ukashindwa. Sasa hivi unaweza kupanda? Hebu twende, panda pale.
Hata sipiti hapa. Sipiti hapa, naweza kupita hapa.
Hapo parefu sasa hivi.
Hamna, napita tu. Naenda hivi. Namsalimia na Zuchu, nampa kwa heri. Ndio naenda kwetu hivyo.
Unaenda kwenu ukiwa umepona. Stella, unaitwa Stella nani?
Mimi naitwa Stella Nyambacha.
Stella Nyambacha.
Kipende naniita Stella Watwigo.
Uko na hofu. Tumekaa na wewe siku 7. Umeongeza kilo ngapi? Kilo ngapi umeongeza?
7.
Kwa nini unaenda speed hivyo? Ni kwa sababu umeanza kupona?
Sijajua.
Na nimekwambia sitaki uongezeke.
Ndio.
Sawa eh? Nimekufungashia dawa zako za kutosha, uende ukatumie, uambie na wengine waje.
Sawa.
Namshukuru sana Bi Stella na nawashukuru watoto wake kwa kumsaidia mama yenu. Amnaendelea vizuri. Kama nilivyosema tumekaa naye siku 7 na leo anarudi kwake. Kwa hiyo wewe mwenye mifupa ambayo imepishana, imesagika, imekandamizana, imebebana, usikawie kutupigia simu ili uweze kupata matibabu, kwa sababu Tunatamani watu waje hapa. Tumepata mteja mwingine kutoka Marekani. Wewe uko Tanzania, unashindwa nini kufika kwetu tukakusaidia na ukaondokana na matatizo haya ambayo
Nawashukuru sana na wakweza wangu.
Wakwe zako eh? Anaitwa nani na nani?
Anaitwa Michael Mdoi, anaitwa Paulo Kisase. Nawashukuru sana watoto wangu.
Wamekusaidia. Kwa kweli kuna kagharama, kwa hiyo wamemsaidia, amepata matibabu na sasa anatembea. Let's go mama, twende twende.
Nitembee nikimbie, unanichanganya.
Njoo, njoo. Huyu mama alikuwa anatembea hivi, akijifika anakaa, yaani anatanguliza mkono anajishusha. Unaweza kuchuchumaa? Hebu chuchumaa.
Nachuchumaa hapa hivi, nachuchumaa hivi.
Simama. Nakupenda mimi.
Na mimi pia.
Asante sana. Thank you very much. Karibu DJ Herbal Clinic. Tunamaliza.